Ngumu. Kwanza tunalima, sisi ni wakulima tu wa msimu, mvua zikinyesha tunapata, isiponyesha tunakosa. Lakini kwa uchache wetu tumechanga 10,000 10,000 zetu, tumeanzisha tofali. Mpaka sasa tuna tofali 3,950 tunazo ambazo ziko tayari. Na kwa kujitolea leo Msaragambo eneo husika ili tupo kwa uchungu kutokana na tabu tunazozipata kutokana na huduma za afya. Tunaenda umbali mrefu kutafuta huduma za afya. Yaani sitaki kukumbuka mengi, tumepoteza ndugu zetu wengi kutokana na kutopata huduma kwa karibu. Tumepoteza ndugu zetu waliogongwa na nyoka. Tumepoteza watoto wetu ambao wamejifungua nyumbani. Ile kitu cha nyuma hakijatoka, tunabeba mtu tupeleke hospitali amefia njiani. Kwa hiyo tunaomba jamani, tunaomba hata wanaotusikiliza, wanaotuangalia, mwenye uwezo wowote aweze kuja kutusaidia kuendeleza kituo chetu cha afya. Na
Hapa nipo kwa ajili ya kulalamikia wakina mama. Wakina mama kwa kweli, wakina baba tunawaficha, wakina mama hapa tuna vipandikizi. Tuna meza tu vipandikizi pasipo hata kuwaambia wakina baba kwa sababu ya umbali wa kwenda hospitali. Na hospitali kwetu ni mbali kilomita 5 kutoka hapa mpaka Maramba mpaka Mwinduro kwenda mpaka Mjesani. Kutoka hapa mpaka Mjesani ni kilomita 17 bila shaka. Kwa hiyo mama anaamua uzazi kwanza anaweka pembeni, anaweka pandikizi, uzazi unatulia kwanza. Anamficha baba bila kumwambia kwa sababu anafikiria siku ya kwenda kliniki nauli sina. Kwa hiyo nifanyeje? Ninafanya mambo yangu mwenyewe nao yajua ili nisifanyeje, nisiende kliniki. Kliniki ni mbali. Pia wakina mama wanapokuwa wanaumwa na uchungu, wanafikia mahali wanazalia njiani, kukosa huduma za nini? Za afya. Ni mbali sema kweli. Kwa hiyo kilio chetu tunaomba watusikie. Kama wanatuona watusikie. Mama Samia, tunaomba kwa heshima na taadhima, mama tusikie kilio chetu. Kituo cha afya Mapatano, wakina mama tunalia kwa uchungu, hospitali ni mbali.
Ninapenda kuongea maneno haya kwa masikitiko makubwa sana. Mapatano tunaishi kwenye mazingira magumu mno mno mno. Yamkini tunafikia mahali mpaka tunapoteza watoto wetu na wajukuu zetu kwa sababu ya umbali wa kituo cha afya. Ni masikitiko makubwa sana ndugu zangu. Ninapenda kuongea maneno haya. Mimi mwenyewe naongea maneno haya, naongea nikiwa nimekaa, lakini pia ninaumwa na miguu. Takriban mwaka ni wa 4 huu. Ukienda hospitali pesa nyingi, pesa sina, utafutaji wa shida. Lakini je, kama tuna kituo cha afya hapa Mapatano, si ningesaidika ndugu zangu? Ninalalamika malalamiko, tunaomba yani wale wanaotuona watusikie. Mheshimiwa Samia Suluhu atusikie. Mwalimu Ummy Mwalimu pia atusikie. Tunamlalamikia wanawake wenzake, asikie kilio chetu. Tunateseka mno. Kina mama wanakunywa madawa ambao sasa hivi watu wanafanya makensa, kina mama wengi wanachoma masindano, wanakunywa madawa kutokana na umbali wa kituo cha afya. Inafikia siku mama anataka kwenda kliniki ya mtoto eza ujauzito, akimwambia baba ananguruma, hela sina bwana, hela sina bwana, kliniki inakufa. Ndio maana kina mama wanakunywa madawa, wanapata matatizo ya makensa.
Tunaomba tuanze na kituo cha afya na ikiwezekana tupate hospitali hapo hapo, kigeuke kiwe hospitali, na ikiwezekana hiyo chuo. Ni sisi Mapatano peke yetu tulikuwa na ardhi nyeti na nzuri ambayo inapendeza kwa hilo. Hali kwa kweli si nzuri. Kutoka hapa hadi Maramba pana kilomita 7, kutoka hapa hadi Menduro 7, kutoka hapa hadi Mjesani kilomita 16. Hii hali ni ngumu sana. Hii hali ni ngumu kweli. Wakina mama wanalalamika. Mimi mwenyewe nazungumza na watoto wanne. Kwa nini mimi niwe na watoto wanne? Ina maana mama ananificha, anafanya mambo mengine ambayo mimi sijui. Na bado mimi nina shida na watoto. Utalikuta jidume Mapatano na watoto wawili watatu. Nini tutakwenda? Tunahitaji watoto lakini tunashindwa kupata watoto kwa kinyume tunachofanywa na akina mama. Wanatufungia vipande bila sisi hata kujitambua.
Kata ya Mapatano yenye kaya takribani 3400 ikiwemo kijiji cha Mapatano chenyewe ambacho kina kaya 466. Kijiji ambacho leo hii kimetoka katika eneo hili kwa ajili ya kufanya msaragambo wa kusafisha eneo la kituo cha afya.
Kijiji ambacho hakina hata sehemu ya kuchomea sindano. Kijiji ambacho hakina huduma yoyote ya msingi. Kijiji ambacho watu wanameza dawa bila hata ushauri. Kijiji ambacho watu wanafia mashambani hata kwa kugongwa na nyoka kwa kukosa msaada. Kijiji ambacho watoto hawamalizi muda wa kliniki. Katika taarifa zetu mpaka za utapiamlo unakuta watoto wetu wengi wanakutwa na utapiamlo na kwashiorkor kwa sababu hawapati elimu ya kuhusu afya, elimu ya lishe. Hii ni kwa sababu hata viongozi wa afya pia wako mbali na eneo hili. Kijiji kilichoonekana kama vile kimetelekezwa, lakini leo hii serikali yetu chini ya uongozi mtukufu wa Mama Samia Suluhu, mama yetu mpendwa, pamoja na uongozi wa halmashauri ya wilaya, tumetengewa eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya.
Tufanye jambo hili kwa haraka. Tufanye jambo hili kwa haraka kwa sababu baada ya miezi miwili mitatu ijayo huenda taratibu za ujenzi wa vituo vya afya ukabadilika. Miezi hiyo ikipita, sisi hatuna hata msingi, imekula kwetu. Mmenielewa? Serikali inataka kubadilisha utaratibu wa ujenzi wa vituo vya afya. Miezi miwili kuanzia sasa ikipita, tunaweza kujikuta tunakosa kituo cha afya. Kwa hiyo ni wasihi sana kwenye hili, hakuna kulala. Hakuna kulala, tuhakikishe ndani ya miezi miwili hiyo tuna msingi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.